Katika hali ya kushangaza, wazazi wa wanafunzi wanaosoma shule ya msingi Jitegemee kata ya Ndachi mkoani Dodoma wameweza kujikuta akiweza kuvamia shule ya msingi Jitegemee mara baada ya uwepo ama mara baada ya taharuki kubwa kuweza kusambaa na kusema kwamba mtoto wa shule ya msingi Jitegemee ameweza kutekwa na watu wasiojulikana katika mazingira ya shule ya msingi Jitegemee, hali ambayo basi imeweza kuzua taharuki kubwa kwa wazazi pamoja na walezi ambao basi imeweza kuwapelekea wazazi hawa kuweza kuvamia shule ya msingi Jitegemee kwa lengo la kuweza kuhakikisha basi wanaangalia usalama wa watoto wao, lakini pia kwa lengo la kuweza kuhakikisha basi wanakagua usalama wa wanafunzi hao ambao basi wanasoma katika shule hii ya msingi Jitegemee. Lakini pia jeshi la polisi mkoa wa Dodoma waliweza kulazimika kufika shuleni hapo kwa ajili ya kuweza kuwatuliza wazazi hao waliofika shuleni hapo kwa lengo la kuweza kuangalia usalama wa watoto hao mara baada ya uwepo wa taarifa hizo za kutekwa kwa mtoto katika eneo hilo na watu wasiojulikana ambao inadaiwa walimchukua katika gari na kuweza kuondoka naye katika eneo hili la tukio.
Kwa jina naitwa Zaina Ahmadi Mwantembo, ni mkazi wa Ndachi Mizabibuni. Muda ya saa 1 kasoro, kitu kama saa 12:40, kulipita mama mmoja nje kwangu anapiga kelele. Jamani, kuna mtoto ametekwa muda si mrefu. Kwa taharuki niliyokuwa nayo muda huo nilitoka mbio kutoka nyumbani kwangu mpaka shule, maana yule mama alipita akiwa hayuko sawa analia. Nilikimbia mpaka shule, labda kama kuna tukio naweza nikaliona. Nilirudi nyumbani, maana watoto niliwafungia, niliwaambia msitoke na wala msiende shule, kaeni kwanza mpaka nitakaporudi. Kutokana na hofu na kilio cha yule mama. Nilikimbia mpaka shule. Nilipofika shule pale sikuona kama kuna jambo lolote. Ikabidi nirudi nyumbani, maana ilikuwa kitu kama saa 1. Ikabidi nirudi nyumbani. Nimerudi nyumbani, ninawaandaa watoto. Nimewaandaa watoto, nimemaliza, ikabidi nikusanye watoto wangu wote kutokana na hofu na tukio hili ambalo nimelisikia. Kwa sababu unapoona mtu mzima analia, ujue kuna jambo, na jambo hilo huenda ikawa limetokea kweli. Yule mama inasemekana kwamba alikuwa anachota maji kwenye kisima, akamuona yule mtoto akichukuliwa, lakini ilikuwa distance ni mbali kidogo na sehemu ambayo alikuwa anachotea maji. Niliwafungasha watoto nikawapeleka shule. Nilivyotoka kuwapeleka shule nikarudi nyumbani. Nimekaa nyumbani ndo nikaona sasa wazazi wanapata taarifa muda kama wa saa 2. Wazazi sasa ndo wanapata hizi taarifa. Ikabidi wote tukusanyane tuende wapi? Tuende shule. Tulipofika shule, cha kushukuru Mungu, jeshi la polisi likawa tayari limeshawasili kusikiliza maumivu ambayo tuliokuwa nayo sisi wakina mama. Lakini kiukweli tumeumia sana kama wazazi. Tumeumia kwa sababu mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Na isitoshe muda huo tukipata taarifa bado hatujajua mtoto aliochukuliwa ni yupi na ni nani. Ila mtoto anasema kwamba ni kuanzia darasa la kwanza hivi au mpaka darasa la tatu, maana ni mtoto mdogo. Kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la tatu. Kwa hiyo mimi ninachoomba, shule ile pale ajitegemee, ulinzi pale hamna ulinzi wa kueleweka kwa watoto. Maana Jumamosi tu mtoto walifukuzwa. Na kuna watoto ambao wametoa taarifa kwamba kuna watu ambao kuna pagale pale walikaa Jumamosi, walikuwa kama vile wanaongea na simu. Lakini walipowaona wale watoto wanapita wakaanza kuwafukuza. Cha kushukuru Mungu, wale watoto waliingia kwenye nyumba za watu kwa ajili ya kutetea uhai wao. Kwa hiyo tunachoomba, kumuomba rais wetu, kuomba jeshi la polisi wote watuwekee ulinzi wa kutosha pale shule ya Jitegemee, na sio ulinzi tu kwamba ulinzi upo, ulinzi mpaka mavyooni, maana adui humjui anatega wapi, muda gani, wala saa ngapi. Sisi wazazi tutachukua watoto wetu hapa asubuhi, sawa, tutawapeleka shule. Je, muda huo wakiwa shule inakuwaje? Na choo cha distance ya pale shule mpaka chooni kidogo kuna ka distance, mwalimu akiwa darasani ni vigumu kuona kule toilet kuna nini. Kwa hiyo ni wepesi zaidi mtoto kutekwa akipitia kule, japo walimu wa pale wapo makini kutokana na hili swala. Lakini pia tunaomba ulinzi uendelee na ulinzi, yani ulinzi udumu uendelee na uzingatiwe.
Mimi naitwa Rose Maro Chacha, ni mkazi wa hapa Ndachi. Lakini taharuki ambayo unaisikia kwamba hata watoto wakiwaona na magari yenu wanakimbia, Ni kwa sababu changamoto imetokea. Leo asubuhi sisi tukiwa wazazi hatuna habari lolote, tunasikia kwamba kuna mtoto ametekwa. Sasa mtoto aliyetekwa sisi hatumjui ni nani. Sasa sisi wazazi wanaulizana ni wapi, wanasema ni shule hii ya Jitegemee. Baada ya hapo na sisi wote tukaongozana kwenda kwenye ile shule ya Jitegemee. Kufika pale kwa tukakuta wazazi wamejaa na jeshi la polisi likawa limeshafika. Ni nini? Wanasema kuna mtoto amechukuliwa hapa Mizabibuni. Kuna huyo mtoto alikuwa akihojiwa anasema kwamba mtoto amechukuliwa, amevalishwa kofia nyeusi na kupandishwa kwenye gari na watu wasiojulikana. Kwa hiyo watoto wakawa wamekimbia, wamefika kule wakatoa taarifa, na sisi ndio tukuipata taarifa hizo hapa mtaani. Tumefika pale, kelele zilikuwa ni nyingi pale shuleni na kila mtu alikuwa na hofu ya kutaka kumuona mtoto wake. Basi kweli tumeona watoto wetu walikuwepo. Lakini sisi wazazi tukawa tunahoji. Baada ya wazazi wengine kuna asubuhi wanatoka wanaenda kwenye makazi yao. Hatujui sasa yule mzazi ana nani ambaye anaweza kufika pale agundue kwamba mtoto wake hayupo. Tutajuaje hata kama wakiita majina? Watu wakasema aipite kwanza foreni, kila mzazi atambue mtoto wake. Kweli ikapita, lakini baada ya kuona kwamba kelele zimekuwa nyingi, wazazi wamekuwa na hofu, kila mtu anataka aondoke na mtoto wake. Walimu wanasema mwezi kuondoka na watoto kutokana na haya yametokea. Nani amethibitisha hili swala? Ni kweli hakuna mtu aliyethibitisha, lakini kilichosemekana ni hicho. Kwa sababu hata hilo jeshi la polisi limeitwa, sijajua nani amefikisha hizo taarifa mpaka kituo cha polisi, polisi wamefika pale. Kwa msaada tumeshukuru kwamba polisi wamekimbia, wametukimbilia mapema, wamefika pale. Lakini hofu iliyotanda sasa hivi na maneno yaliyotanda hapa ni mengi. Uje maili mbili, uje nani hii Nkungu, uje huku kwetu, ni taarifa hizo. Mara muuza askrimu ametekwa, ametolewa figo, mara hivi mara hivi. Hata sisi wazazi tumekuwa na hofu. Na sio kwa watoto tu, hata kwa watu wazima. Akikamatwa kwenye mazingira ambayo ni mabaya, lazima tukio litatokea. Ni nini tufanye? Tunaomba serikali ilichukulia hili swala serious. Tutashindwa kufanya chochote. Maisha yamekuwa magumu. Watu tunadaiwa mikopo. Jamani, hatuwezi kwenda kutafuta. Watu watakuja kutuuzia nyumba, kwa hiyo tutakuwa tunakaa nyumbani, hatuendi kutafuta. Tunalinda watoto jamani. Hatutaenda kutafuta kwa sababu hofu imeshakuwa kwa hofu, kwa sababu kwangu ni pale, unaona pale nimefunga milango, nimefungia watoto ndani. Kweli gari ikionekana hapa saizi watoto wanakimbia. Wameshakuwa kama vile ni kuku ambaye sasa anataka kukamatwa na mumewe, akiona tu anajificha. Jamani, ninaomba serikali, mimi mawazo yangu naomba serikali ishirikiane na sisi wananchi. Serikali iwe mstari wa mbele ya kuona hili swala tunalitatuaje. Hususan hapa Ndachi kwetu matukio ni mengi. Vibaka ni wengi, wanatoka huku wanakuja huku. Wanajificha, wanafanya matukio kule, wanakuja huku. Kwa nini serikali isiangalie hivi? Mimi mfano ni tarehe 1 mwaka huu nimepigiwa madirisha pale na vibaka karibia 60. Nimetoa taarifa, wamekuja hapa wamesakaranywa walivyotoka. Mpaka sasa hivi unaona ile nyumba bado ina nani hii, ina crack ya vioo pale. Kitu kikifanyika kidogo, hata kasherehe, mtu ana kasherehe, hawezi kufanya kwa raha. Tayari unavamiwa. Matukio mengi yanakuja kufanyika huku kwa sababu huku ni mafichoni. Ninaomba jeshi la polisi liwe linapita kuangalia hata maeneo yetu haya ili tupate ulinzi na hata ili tutoke kutafuta. Kwa sasa hatutoki kwa kweli. Unavyoona umefika hapo, umeona wazazi ni wengi, watu ni wengi, sio kana kwamba hatuna kazi. Ni hofu imetutanda. Unaondoka huna msichana wa kazi. Unamwachia nani watoto? Hatuwezi kutoka kwa kweli. Tumeshakuwa na uoga wa hali ya juu. Ili swala naomba serikali libebe kwa mikono miwili. Mama yetu Samia Suluhu Hassan ni mwanamke, anazaa kwa uchungu. Atuangalie sisi wakina mama. Tunaoathirika sana ni wakina mama, wengine tunazalishwa na wanaume wanatuacha. Kwa hiyo mtu anapambana ili watoto wake wasome. Kwa sasa hamna, sasa mtu anakaa yuko kwenye nyumba za kupanga, hawezi kutoka, anabaki anachunga mtoto. Maisha hayo mpaka lini? Ninaomba serikali ilichukulie serious, na sisi tutakuwa mstari wa mbele kuwapa ushirikiano, kwa sababu hatuwezi kuona mtu ambaye tusiyomuelewa tukashindwa kutoa taarifa kituo cha polisi. Ninaomba Mungu asimamie hili swala, ili swala lipite kwa kweli. Mtoto aliyesema amechukuliwa wamesema ni mtaa huu wa Ndachi. Alafu umri siwezi kujua ni umri gani, kwa sababu kila mtu sasa ametaharuki, hawezi kujua, labda jioni wazazi wakijikusanya, ambaye aone labda mtoto wake hajarudi ndio tuweze kujua. Lakini umri siwezi kujua na jinsia siwezi kujua, kwa sababu na sisi tumesikia hivyo ndio tukawa tunataharuki kwenda kule kuangalia tuone kwamba ni yupi ambaye wamesema hayupo, ili na sisi tuweze kufuatilia, kushirikiana na jeshi la polisi tuweze kufuatilia. Hali inaweza ikawa hivyo kwa sababu hofu imetutanda. Hatuwezi kujua mwema ni nani na mbaya ni nani. Kwa hiyo mimi ndio maana nikasisitiza jambo la kusema kwamba serikali Ilichukulia hatua mapema, kwa sababu atakuja mgeni labda amepotea, anaenda kwa ndugu yake amepotea, sisi tutahisi kwamba ni mtu ambaye amekuja kuteka watoto wetu au ni mtekaji, hatujui. Kwa kweli lazima hiyo hali itatanda na kila mtu atakuwa yani tunaishi kwa kulindana sasa hivi. Ninaomba kwa kweli serikali ilichukulie hatua, kwa sababu mtaa wetu huu ndo kama unavyosema umefika, unaona kweli ni hatari. Ni kweli matukio mengi yanafanyika huko, watu wengi wanakuja kujificha huko. Serikali ifanye doria, serikali ifanye doria ili mji utulie. Kama kweli wanaona sasa hivi wazazi wote hao wako hapa hawajatoka leo, hakuna aliyetoka na ni siku ya kazi, ni kwa sababu ya hofu ya watoto. Na baadhi ya wazazi wengine wamechukua watoto muda ule ule wakatoa shuleni. Unafikiri kinachoendelea ni nini tena? Ni watoto wetu kuwanyima haki ya elimu. Hii ni taarifa ya kusikia kwamba watoto wanatekwa mkoa wa Dodoma, alafu pia tunasikia hata na mikoa mingine hilo tatizo lipo, lakini kwetu huku naona ndio limekithiri sana. Tunaogopa. Tunaogopa kwa kweli. Tunaogopa. Serikali iliangalia mara mbili yake, iweze kutupa support hata ya ulinzi shirikishi, tuweze kujua kwamba hili tatizo linatokea wapi. Maana hapa hatuwezi kumjua ni nani. Ila ndio hivyo, hata watoto hao mnavyoona wamefika hapa hawataki kusogea, hawataki kuongea, ni kwa sababu wanajua labda ndio wale waliowaona. Na mtoto huwa na memory, akiona kitu hawezi kukisahau.
Kwa jina anaitwa Justini Ernest Lugwaru, ni mwenyekiti wa mtaa wa Ndachi. Taharuki iliyotokea mtaa wa Mbwanga ambayo uko mpakani na Ndachi. Lakini kwa taarifa nilionayo mimi sina uhakika zaidi na taharuki iliyotokea. Kufanya kwa sababu taharuki iliyotokea mtaa mwingine ambao ni mtaa wa jirani, na mimi nikawa sina uhakika zaidi kama taharuki ni ya kweli. Taharuki iliyotokea si ya ukweli. Mawasiliano niliyofanya, nilipigiwa simu na nafikiri kwa ni mwananchi wa kawaida. Akaniuliza wewe ni mwenyekiti wa mtaa Ngamiani? Nikamweleza mimi sio mwenyekiti wa kule, mimi ni mwenyekiti wa Ndachi. Ngamiani kule ni mwenyekiti wa kuna mtaa wa Mbwanga ambaye kuna mwenyekiti mwingine. Baadaye ndo akanieleza kwamba hujapata taarifa ya mtoto kupotea. Nikamwambia mimi taarifa hiyo sijapata, na muda sio mrefu nimeongea na balozi wa eneo la pembezoni na maeneo hayo. Kwa hiyo taarifa.
Ripoti ya Mtembezi haikuishia hapo, imeweza kumtafuta kaimu kamanda jeshi la polisi mkoa wa Dodoma Anania Amo kuweza kufahamu hali iko vipi kuhusiana na taarifa ama kuhusiana na taharuki kubwa ambayo basi imekuwa ikiweza kuendelea kata ya Ndachi kuhusiana na swala zima la kutekwa kwa mwanafunzi wa shule ya msingi Jitegemee.
Hiyo taharuki kweli ilikuwepo, lakini haikuwa na ukweli wowote. Ni uzushi mtu mmoja, aidha kundi la watu wamezua kitu ambacho hakipo, kawafanya wananchi wapate taharuki, mwenye mtoto asiye na mtoto, wote wakaenda kujaa kwenye ile shule. Pata ukweli. Tulipata ile taarifa na tulifanya ufuatiliaji, naenda na kamati ya shule, tumetisha na walimu na wanafunzi, wanafunzi wakaacha masomo, waanza kupitia fanya roll call kwa wanafunzi wa kila darasa. Kwa bahati nzuri hakukuwa na taarifa yoyote ya kutokuwepo kwa mwanafunzi yeyote. Hatuna mtu ambaye tunaamini kwamba ndio aliyezua, kwa sababu hakuna aliyejitokeza. Kila mtu anajibu kwamba yeye alisikia, hajui source ni wapi. Wananchi waache kuzusha taharuki ambayo hawana ukweli nayo, wajitahidi kupata taarifa sahihi. Mambo kama haya yanaleta sintofahamu na wananchi kuanza kujichukulia sheria mkononi kwa mambo ambayo hawana ukweli nayo.